Hata mtoto ni Japani.
Ama nikuangalia mimi.
Hata juzi nisikia umeita Kamacha Bruce Lee.
Hapo sasa tukubali hivi.
Na nikajua kweli imeanza kukuja kwa mtandao.
Tukubali hivi.
Mm.
Ukishaniambia yule ni mjukuu, hata kama ni Mchina namuita mjukuu.
Mm.
Kama ni wako ushasema, mimi nitamuita.
Ndio baba, ndio baba.
Mm.
Sasa lakini nakwambiaje?
Kama mtoto ni wangu.
Wajua mimi sina shida yoyote na yule awe amezaa Mchina, awe mtoto ni DNA, si DNA, siko huko. Na iwe wampenda, ijalishe hata kama utakaa chini ya bahari, lakini ni mikakati ya kumuoa yeye si wetu, simjui.
Tunazarudia baba ukiwa.
Wanarudia hawa.
Narudia nini? Hakuna kitu, ishatoka imetoka.
Kuna maneno tu kumalizia.
Mrudie.
Kuna video tu kumalizia.
Nini? Na sio sasa
Rewind.
Nakuelezea, sio naelezea, nitaambia baba.
wazazi. Enda uchukue hizo photocopy za wazazi ulichukua, peleka huko.
Hata wewe utakuwa. Kwanza wewe ndio utakuwa umeshikilia hiyo date wewe kwa harusi wewe.
Nani? Nani? Nani?
Wanarudia.
Kwani mnaoana na harusi?
Utaishikilia vizuri.
Hakuna.
Wanarudia tena.
Nitarudia wapi?
Yaani mrudi kwa wale wale wazazi,
Uko na bibi wawili.
Hakuna marriage certificate zinatokanga zikiwa mbili.
mkawachinjie mbuzi tena, mlete mahari tena.
Marriage certificate inakuanga moja. Labda uende na death certificate yangu ndio upewe marriage certificate.
Nakwambia ile zawadi kubwa wewe ndio utakuwa nayo ile siku wewe.
Nani? Wacha nikuambie, ningekuwa na
Baba.
Mwana turudie, turudie.
shida.
Okay, ndio ndio hapo.
Ukisema turudie, turudie.
Tunaweza rudia.
Kama wamtaka sana mimi bana, turudie. Lakini saa hii
Tunaweza rudia. Tupeleke tena kama mnataka tupeleke mahari.
Enda atafute.
Tunaweza peleka.
mnaishi naye kivipi? Ukutambua kijana wangu bwana, mimi ni kama siko bana.
Ai, baba utashindia kitu kimoja na sina kwambia ni bibi yangu.
Ile siku nitaondoka duniani ningependa kijana wangu tumia akili zako kuongoza family.
Uondoke tukienda wapi? Kuna mahali unaenda?
Mimi singependa kuacha kijana ambaye hezi wewe.
Hakuna.
Utawezaje mtoto wako akienda kioa na hukuwa atamleta, atakuleteaje mtoto? Wajua lazima akwambie nini?
Yaani vile madhe anaongea ndivyo unaongea.
Nasoma na huyu alafu mwazaa Mchina. Okay, si Mchina. Lakini yule bwana hufa.
Unaingilia bado ni mchina.
Basi fanya hivi. Ukimleta kwangu mpeleke hospitali bwana.
Ukimwangalia hivyo kuna uchina ndani yake.
Mpeleke hospitali ama utampeleka kwa electrician.
Hatukatai mtoto.
Afanyiwe nini?
Azimwezimwe sauti, azimwezimwe sauti.
Kweli.
Akiongea anipasua masikio yule.
Huyo kama angekuwa na watoto wengine, ungemwoa na hao walio watoto hata
Baba, unajua
Ashasema yule.
kama sio wako.
anaongea hivyo juu ya hasira na ako peke yake. Mbona unajua kama
Ama wewe labda umpikii vizuri huyo.
okay, mnasearch na huyu, mnatetea huyu na mtetei.
Huyu ashaambukizwa, ashikanishi kabisa. Hata tutatatua maana kasuku yake haiko.
Kwa hivyo lazima kuwe na ile ukali.
Kumbe yeye mwenyewe ashageuza kasuku ya kiume huyu.
Si mwanamke mbaya, si mwanamke mbaya kama cha anaongea hivyo juu ya hasira.
Umekuwa si mwanamke mbaya nini?
Sasa kama wewe unaongeanga venye unataka nini mbele ya hata wewe unaongeanga mbele ya wazazi.
Ile siku alikuja alikuwa amemeza ufa.
Nani mimi?
Si mnapigana tu.
Mimi siwezi ongea.
Hiyo ujinga, mko neutral.
Yeye ndiye ananikoseanga heshima.
Nakwambia mko neutral.
Mtoto.
Mko hivi.
Hakuna.
Hebu niambie.
Hakuna siku nishaikosea wazazi heshima.
Na nataka kuuliza kijana, nataka kuuliza.
Hata wewe hakuna siku nishaikosea heshima.
Ngoja kidogo, nataka chimba mambo fulani.
Sasa ndio nimeanza kukosea heshima.
Haya, hebu nikuulize.
Na ndio unanisukuma kwa
Nataka kuuliza kijana.
Ukosee nani?
ukuta.
Ngoja, nataka kuuliza kijana. Wakati gari inapoenda na inafunguliwa, ni kitu gani ambao hufanya gari iende spidi sana?
Takutengeneza vizuri.
Kuna kitu unafungulia nini? Mnahitaji ile gari ili iongeze spidi, kuna kitu kingine unafungulia hapa.
Hapa hakuna dereva.
Na niambie gari. Niambie, ukipeleka gari kutaka iende spidi sana, kuna kitu umesema umefungulia nini?
Kuna ni kitu nafungulia kwa hizi.
Inaitwaje ile?
Ya baba, si hatuna gari ya nguvu kama
Umejua gari sana.
Haya.
wewe.
Basi hiyo, huyo mtoto ukimleta, huyo bibi yako ukimleta bwana, funga hiyo kitu.
Wewe ni nini wewe? Wewe kwangu Probox ama nini?
Nifunge nini?
Pick up.
Anakuanga hivyo. Anakuanga hivyo juu ya hasira. Mimi najua kama chani mwanamke mzuri.
Nasemaje? Mpeleke kwa fundi yule, mpeleke kwa fundi atengenezwe.
Baba una maneno leo.
Akija kama anaweza ongea na sauti ndogo, alafu tuanze tarubo.
Unaongelea terrible.
Ndio hiyo tarubo. Yule mtoto akifungulia tarubo, ndugu yangu, wewe mwezi sikizana kwa family. Huyo mtoto wa bibi yake amesema bibi yake ashameza tarubo yule.
Kweli.
Ukifungulia tarubo, basi hakuna mwingine anaongea.
Na wewe ulijua na gari gani?
Akija asifungue tarubo kwangu, afungue tarubo kwako.
Ulijua na gari gani hiyo time?
Asije akanifungulia tarubo mimi.
Kwani watu wako na magari na wametulia.
Yeye ni ufa, yeye tarubo.
Wewe una support.
Usidharau watu.
Ha?
Una support mimi niingilie.
Wewe nikuulize baba Saadi, unadharau kijana?
Fungulia tarubo.
Ukiwa ubibuliwa hii kijana ulikuwa na nini?
Ndio wamekuja wawili badala unitetee, bado unawasaidia.
Kama mkokoteni hata hatukuwa tunaweza kuafford ukiwa lika huyu kijana na
Ati
Aha.
unamdharau. Huyu kijana ako juu, acha kumdharau.
Sasa kuna jambo moja ningesema.
Tulikuwa na sofa set.
Naona mimi, naona hivi.
Niko na bibi mmoja, niko na wawili. Acha kushinda ukiniambia wewe.
Kuna jambo fulani utafanya.
Anajijua yeye.
Hebu siku moja jaribu utengeneze chakula kizuri, umkaangie huyu kijana wangu samaki mzuri.
Hakuna chakula sijai kula kwangu baba.
Ngoja kidogo, mimi nataka kutengenezea family wewe.
Ehe, oh.
Hivyo ndio mimi hufanyia mamako. Mamako huwa ananipikia, mimi natulia. Mpikie vizuri sana.
Samaki.
Na akija, mpige masaji akikula. Akupende. Kwa sababu inaonekana kule ameshikwa kule masaji masaji. Akija kucha umkati. Kitambo alikuwa akiingia wamkata kucha, akisikia kujikuna wamkuna. Leo mkuni sababu umezoea.
Kule kama akikunwa, hata akiingia kwa nyumba labda unavuliwa socks.
Mwelezee, mwelezee, mwelezee.
Huyu bwana lazima umjue kushika mwanaume wako. Akija kwa mlango, pokea koti lake, mkaribishe kwa nyumba. Ndio sababu aje kutuletea kijana, aje kuleta msichana ambaye afungulia tarubo, atatuharibu masikio yule.
Anipeleke bedroom.
Kweli baba.
Usiletee tarubo bwana. Fanya hivi, huyu bwana enda kwake, mnunulie vitu akukaangie vizuri. Na wewe irudishe family. Kijana wangu, enda urudishe family.
Hujamuelezea ni samaki gani? Hujamuelezea ni samaki gani huyo mwenye atanipikia?
Akuletee kiboma. Tafutie kiboma kizuri tu akutengenezee.
Ai.
Mambo ya tilapia achana.
Tilapia ama ni omena?
Sasa omena wakula.
Ama ni gege? Ni gege ndio tilapia.
Omena omena unamkula akikuangalia.
Baba Gift nini bana wewe? Mwambie na kilomo matukwa. Tuko na mdomo umeambukizwa.
Sasa
Bambia hata piga mwanuko kwa nini
Umekuwa kaufa kadogo wewe.
yue.
anza?
Iwe.
Mwa mundu tena kilomo dadi.
Kate kwa mbokilia tu ya siai.
Hai, eh.
Wewe kwewe. Mtoto wangu. Mbizu kisenesa. Nishike tu vizuri. Hivi hii familia yako ukianza hapa unaweza irudisha.
Ndavyo.
Mimi sijali bibi mwingine ambao utakuwa naye. Kile nilikuwa nasema ni yule ambaye unaniambia uko naye mikakati haifai mimi kumuita.
Nimekwambia tutarudia. Mikakati ya kupeleka mahali ndio.
Sisi tutakapozuka kwa ile family tuanze mambo tena na nyinyi mshayafanya. Mimi nitaonekanaje? Nataka kuniweka aibu wewe.
Kuna mambo hata kumalizia.
Mimi niende kule tukaanze tena.
Tulisema tutakuja.
Hakuna mwanamke mwingine anaweza tafuta njiani ya okota mwingine na ule tupa, sababu nimeshakuelewa ni mtu wa kuchukua tupa.
Baba, nina swali.
Mtafikisha 10.
Naomba nikuulize.
Wajua ninachokuambia?
Nina swali, naomba nikuulize.
Auliza.
Nikileta huyu nilikuambia.
Nilienda kwao.
Ulienda kwao?
Nilipeleka mahari kwao. Tukakula vizuri kwao.
Baba Gift umejisahau kabla.
Mikakati.
Basi hata huyo mwingine nilikuwa nakuja kukuelezea.
Dad.
Ulikuwa mpenda kweli, ulikuwa
Uende
Daddy.
mbeba yule.
kwao, tupeleke ingine bado.
Daddy. Daddy amesahau kabla nitoke kwetu nikuje kwenyu. Si nyinyi ndio mlikuja naye kwanza kabla niko kwetu.
Kwani Mimi sitaki kumpatia mikakati.
Na sasa huyu anasema nani?
Nilienda na wengine na bado tutaenda na baba.
Si walinijua nikiwa kwetu. Mwende wapi?
Nishinde ukiniambia.
Wapi? Uganda akanyangi ngo.
Mshanikumbusha. Ni wakule kwa Museveni.
Huko akanyangi.
Wale waliochukua migingo yetu.
Huko ni Yes, yao sasa.
Sasa hao
Utafunga?
Sasa hao wenye wanachukua migigo tena wanataka kuchukua Albanas wangu.
watachukuliwa. Kitu nakupendea kule kuna ndizi mingi.
Na sitakubali.
Utafunga mpaka ama utafanya nini ndio baba asiende, eh?
Mimi nakufunga na kamba kwa bedroom wewe.
Museveni bwana.
Mimi unifunge? Unajuaje kama nitakuwa kwako?
Sasa
Tafadhali nilikuwa na corona ikushike wewe baba.
Unajua vile watu wanazidi kunisumbua, nitaongezea hata mwingine.
Museveni unajua
Oh, mpaka 6.
Nitaongezea hata mwingine.
Oh, hata 6.
angalia.
Kwenda huko.
Juzi umesikia kijana?
Ni amani hata kidogo hawa.
Lakini nitabaki mimi kuwa bibi Albanas.
Ndivyo. Ndivyo angalia.
Mrs.
Ona hiyo trouser venye naifungia?
Mwea.
Unaona?
Umeanza
Unaona venye nashinda nikinini? Nikivuta vuta.
Mashida. Hata dadi wacha nikwambie leo ni msafi.
Yule mrembo wako bibi
Anakujanga ananuka jasho.
Na kula chakula lakini hakiteremki.
wawili. Bibi wawili,
Haiwezi teremka.
Chakula yote iko.
bibi wawili utaweza?
Nakwambia dadi huyu amekuja akiwa msafi leo.
Ndio, nitaweza. Mbona
Anakujanga
Bibi wawili.
nisiweze?
mchafu, anakujanga mchafu, siku hizi ni mchafu.
Bibi wawili utaweza?
Nani mchafu?
Naona ulibaiwa kashati.
Nani mchafu?
Wewe. Hata nakwambia amenunua nguo juu, uko hapa ndio uone uzuri.
Je, I respect your house.
Naona amenunuliwa nguo.
Nashukuru kwanza.
Lakini huyo muelezee, umekaa naye hapa, sawa? Mwambie maneno si.
Dadi nguo zimejaa hivi. Mashati mzuri mzuri kwa nyumba. Lakini unapata hapa amevaa t-shirt, juzi alikuwa amevaa sweet t-shirt imeandikwa Airtel.
Una wivu wewe.
Haya.
Airtel, Coca-Cola. Huyu ana advertise Coca-Cola, anavaa t-shirt imeandikwa Coca-Cola. Siku nyingine unampata wewe hata ya Kimbo utavaa.
Nikirudi kwako utakuwa unaniosha.
Nilikuwa na kuosha.
Sasa hapa kuna kuanza tena, anza tena. Anza kumkata kucha akiingia. Anza kumvua soksi akiingia. Sawa? Akitaka kubeba kwa mbebe.
Haezi.
Haya, nasema hivi kwa nini? Irudishe familia yako.
Hii mwanamke ana madharau mingi.
Urudishe mapenzi, urudishe mapenzi, huyu mshike na mapenzi. Sawa? Hata kama utaenda kufundishwa kule unyago, yani kunengua kiuno, enda kanengue kiuno kama uteo.
Baba. Baba.
Yani ninachosema ni hivi, huyu mwanaume ni kushikwa, mshike.
Baba.
Huyu unamrudisha.
Utamshika na maneno tu.
Baba, unajua hii maneno ilianzia wapi?
Baba huyu unamrudisha hata kwa maombi.
Unajua ilianzia wapi?
Hebu niambie mwanangu, yule mwingine
Lakini
Unajua ilianzia wapi?
anakushika.
Vita ilianza kwa huyu. Alikosa kunipea amani kama mwezi mmoja hivi. Acha kumuona hivi amekuwa sijui ni kama anataka tu
Karibu.
Na Albana siku hizi umekuwa muongo.
nirudi. Nitarudi. No musioka lakini otumanu.
Albana si hata hiyo siku ona muthenya ũcio tũikwatikana. Wai museo muno.
Aha. Aha.
Na huyu dadi, huyu mtoto huyu mtoto wako huyu ni msiri. Amekaa na huyu mwanamke miaka 2 na hatukujua.
Na kama singepatikana.
Afikiri anapendwa. Wanawake siku hizi wapendi sura, wapenda pochi peke yake.
What if I was not caught?
Kama Naye kama hata tungemjua, ungeendelea kumficha baadaye mdivorce. Hata wakati huo tuliona message mlikuwa katika hali ya kuachana.
Albanasi.
Kama umemwambia umempea 2000, 200,000 na
Sijakuelezea baba.
Albanasi, angalia kijana wangu, fanya hivi.
muachane.
Sijakuelezea.
Ukifungua pochi, ukifungua pochi usifungue zipu pia.
Nisikize kwanza nikuelezee venye kulienda.
Kwa hao ambao unasema utawaoa uwalete. Ndio sababu wewe unasahau mikakati. Na ndio sababu usifungue pochi na zipu yako. Unaona sasa umeanza kukonda.
Kabisa.
Una watatu mahali. Mimi nakujua vizuri. Najua simu zako nikiangalia una watatu unatafuta mali.
Amekuwa mweusi.
Kwa hivyo utaleta wangapi? Ha?
Acha nicheke jeneza ikiteremshwa.
Hata amekuwa mweusi, amekuwa mweusi, umekuwa mweusi.
Acha nimuulize kidogo baba.
Yeah.
Umemwambia kwamba Mama Gift amtengenezee chakula mzuri pale, amrudishe pale kwa masaji na
Aha, arudishe familia.
Chakula gani sijaikula kwani?
nini. Sawa, tunaongea
Ngoja kidogo.
Akamata uisa kina nota huyu awo isio kila muthenya.
Haya, ngoja kidogo we mgeni akiongea mwatulia.
Wanaisema leo.
Sitaki family ya uvurugu mimi. Haya, hebu niambie kijana wangu.
Matumbo ni nyama. Wacha nini unaniambia hapa?
Uwa.
Haya, unasema unaonaje?
Kekumbia sasi ana akaino kanduka sasi.
Unaonaje? Hebu ngoja kidogo. Mbona usije ukafika kule kwa ule mwingine?
Menyama.
Haya, niambie.
Ndio,
Endelea, tuko kwako. Ongea, ongea venye unataka.
ndio nilikuwa nauliza. Yeah, like umemwambia Mama Gift hapa ni vizuri ajue yale zile vitu.
No. Ampepete, ampepete bwanake, eh?
Yes, yale mahaba
Amesema samaki.
Ampe mahaba.
ampe mmewe, ila nauliza hii swali,
Ndivyo.
Anifanyie masaji vizuri. Anaweza kweli?
atamfanyiaje hayo yote akijua kwamba Bwana Albanus hapa kuna mwanamke mwingine mahali pengine?
Sasa hapa imekuwa ni nini? Ngoja tulia kidogo. Hapa ni mchezo. Sawa? Ya kombe ni kombe, roho safi.
Mwenye atakaranga vizuri ndio mimi.
Vile ninavyoiona mimi. Ngoja nikwambie, wajua kwa nini? Kombe ikiwa kombe ni hivi. Unapooa bibi wanakuja wanazoea sana wakati mwingine kwamba wewe ulitaka msichana mrembo lakini siku hizi washaacha. Ukitoka kwa zino hapa hapa kuna uchafu, ashazoea, ashazaa watoto. Alafu saa zingine kwa ajili ya watoto anakuonyesha mgongo kitandani. Yeye shughuli zake ni za mtoto. Atajisikia pweke mwanangu na atatoka. Kwa hivyo nasemaje? Tengeneza kitanda chako ili urudishe.
Maybe ushaongea na Mama Gift akakwambia hizo amemnyima hizo rights maybe.
Mama Gift.
Mimi kwa sasa hivi namweleza kijana, sababu ninapoona kwenye shida kuna vitu siwezi ingilia, lakini kijana wangu na msichana wangu huyu, nasemaje? Wewe mnase bwanako na wewe nasika. Acha hivi. Kuhusu bibi wengine sijui kwa nini ametoka. Ninachojaribu ni kuwapatia mawaidha tu warudie familia moja.
Baba ndio nilikuwa nakuelezea. Hebu nikuulize.
Lakini mimi sijakubaliana na bibi mwingine. Ninachosema ni jaribuni bwana, hata mama yenu pia saa zingine inabidi akuwe msichana mdogo yule niliona nikioa. Yeah, ili ananirudisha mimi, unaona sijaoa mwingine.
Baba niko na swali. Pia mimi nisikize nikuulize. Okay. Nikuulizaje?
Niulize.
Nilienda nikapata huyu amenifungia nje. Hata bibi zangu alikuwa ametoa. Bibi zangu alikuwa ametoa.
Sasa acheni hizo shida zenu.
Ningeenda kulala lodging, nikiamka usiku naota na nani? Nitakuwa nafanya nini kwa lodging? Nikianza ndoto nitakuwa naota nini?
Haya, sasa
Muelezee mbona alinifungia nje.
Nilikufungia nje ama ulitoka ukaenda?
Muelezee. Muelezee.
Suluhu iko, angalia.
Akaambia msichana wa nyumba yake kufuli.
Sasa bwana, ukiona ukifungwa nje kwako, usilete kwa gazeti pia. Fanya hivi.
Huyu ni mtu mzuri huyu kweli.
Familia yako bana, enda utatue. Aje, enda mkae na yeye muongee vizuri.
Mambo ya internet ni yeye anachochea. Hii maneno tumemaliza kitambo.
Nachochea wapi?
Ningekuhusisha wewe tumalize hii maneno.
Haya.
Lakini yeye anachochea kila siku.
Acha nikwambie kitu. Kijana wangu, fanya hivi. Wakati wote bwana, ukiona bibi yako mwampelekani vizuri, kuja kwangu niambie, dadi, hebu tukae kando kidogo. Tunaongea waume, sisi wanaume bwana.
Bado.
Tunaongea kama wanaume. Na kupatia mawaidha vile utakavyorekebisha family. Wewe mbona hujiulizi kwa nini hii family imekaa hivi, imedumu hivi? Mimi na mamako katika uzee wetu bado tuko pamoja. Ushajiuliza kwa nini? Mamako ajua dawa yangu, najua dawa yake. Hebu tafuta dawa ya huyu na yeye akutafutie dawa. Hivyo ndio mtakarudisha familia.
Vile vile nitafute ya Kamacha na yeye atafute yangu pia. Nina wake wawili.
Nina watoto mimi.
Niko na nguvu.
Ai, baba.
Hapa nishazaa. Mtanifanya nipige magoti sana niombe
Baba, nimekusikia.
Hapana baba,
zaidi.
Baba, nimesikia mawaidha yako na nimeyachukulia kwa undani zaidi.
usifanye hivyo. Mimi sitaki.
Kweli?
Ndio baba, hizo vitu zote nitafanya. Lakini nataka uelewe Albanus hayuko peke yake.
Utafanya lini?
Asante, asante. Aje, wewe utajua yatafanywa lini. Utayakuta tu mambo. Hata kwambia ni lini. Ni surprise. Endelea.
Hayuko peke yake. Ashikiki, si unaona amebadilika.
Haya.
Albanus tangu mimi alete kwako na kuwa mimi bibi yako.
Kweli.
Sijaisikia siku moja amekujibu. Niliona amekujibu hiyo juzi na leo.
Sijaona amekosea heshima, sijaona amekosea mama heshima. Saa hii hayuko, hayuko yeye.
Surprise yangu na yeye ni kufungua account. Hiyo peke yake. Mimi nataka surprise ya afungue account.
Hiyo nao sahau.
Hiyo.
Unajua kijana wangu mimi zile akaunti zangu mimi nitakuachia wajua ngapi?
Baba Gift hakuna pesa inaenda kutoka.
Na nibaie trouser.
Wewe ni tayari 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 tajiri wewe, ni vile hujui.
Na nibaie trouser 10 kama anasema sina manguo. Ni pesa yangu.
Unajitumia kwa wanawake utakaporudi kwangu.
Ni pesa yangu, sio pesa yako.
Na mimi siwezi kufungulia mwanamke mwingine akule jasho yangu. Sawa?
Mbona unashindanga ukisema ni pesa yako? Pesa yako ulitafuta aje, ulitoa wapi wewe?
Hiyo ni pesa yangu. Wewe ni bwanangu. Wewe ni bwanangu.
Catherine, nikwambie kitu. Fungua macho yako.
Unaweza.
Huyu ni mrithi wa mali yangu. Kwa hivyo mali ambayo nilionayo mimi itakuja kwako.
Mwelezee baba.
Ukitengeneza yale maneno niliyokuambia ukatengeneze. Mambo yenu ya nyumbani. Msije mkabeba mambo ya sitting room mkayapeleka bedroom wakati wote. Wanaume, nakupa mawaidha tu. Wakati mnapoteta kwa sitting room, mkienda bedroom nyamaza. Kwa sababu stories za bedroom ni tofauti na zile za sitting room. Usibebe sitting room ukaifanya bedroom. Elewa hilo. Na hebu peleka hiyo njia. Jaribu uwe msichana kwake. Kija chukua koti lake. Na bana, acha nikwambie kitu, kuoa kwingi ama kutafuta warembo wengi kama hivyo vinyangarika hizo ambao ufungulia turbo, mimi kwangu ni hivi. Wewe mwenyewe.
Bibi amekuwa kinyangarika tena.
Waisha bana kama sabuni. Mimi nakueleza tu, utaisha kama sabuni.
Siishi.
Napatia mawaidha mimi bwana.
Naishi aje? Niko na pesa. Naishi aje?
Wanangu, gari langu lile kubwa Pajero nakuachia. Naona mambo yangu mimi mkinipeleka hivi nitaanza shikwa na pressure. Mtanibidi mimi niandike wili sasa hivi. Nianze kuacha vitu. Naelewa aje? Nitakapoandika wili, kama nikiandika wili sasa hivi, nitaandika wewe, nitaandika wale najua.
Unanipatia 90%. Na uandike hiyo pia.
Yule nisiyemjua huyo mpelekee baba zake walioenda kule kuona baba za wale wampe wili, lakini kwangu hana kitu. Ninachojua ni wewe kuna mwanamke mnakaa naye, lakini kama utaka wewe utampa kile unachotaka, lakini bibi yako namjua huyu, hivyo tu. Sawa?
Baba.
Aha.
Hebu toa uamuzi yako juu. Naona unasaidi na huyu sana kuliko huyo kamchana.
Yi mwana no wimie.
Mimi ndio wa kwanza kuoa bibi wawili.
No wimie nikwithia hii.
Ninyi waambe.
Iwe tinito ala kina ume maito yapi nyangarika.
Usonije watu ke piu wise kwitha nwisi nesa maundu no methwa meli. Nundu nye nitwa maundu makwa nesa na nukuona twile nesa. Na nukite kwatia na maundu ma magazeti. Nimekuja hapa kufuata mambo ya magazeti.
Kwa hivyo yangu ndio napeleka nyumbani.
Kwa sababu I care for my damn family. Ya, unaona sasa? Nasemaje? Hebu pigeni magoti zaidi. Tutaomba pamoja nayo siku nyingine. Kuja tu tupige maombi. Itakuwa jambo gani badala ya kumpeleka kwa mganga huyu akakaguliwe?
Kwa nini kanisa?
Ni Mungu.
Nakuuliza hii ni kanisa?
Heshimu baba wewe.
Mungu.
Te tumaniti wake uko na ciana cia watoto wako munuko su waku.
Kwa jini hapa imekuwa kanisa. Eh? Oh, ndiko tuliandika yani.
Umesikia tukisema tunaombea ba? Wacha viboya ba.
Tuliandika mundu ume ditulia. Biblia ndiko kanisa, ditulia.
Tulisema okay.
Siezi.
Hatuombei hapa. Na tujasema tunaombea
Siezi.
Basi una mapepo
hapa.
Si upige wewe.
wewe. Mapepo haya. Sijui ni yale ya babu.
Yaani unanga tatanda yawe.
Hebu umekuwa pastor, tukuja tuombee hapa kwako.
Ni yale ya babu zenu, ana sijui ni mapepo.
Ndio tuombee.
Ana mapepo.
Ne kwenda diwe kila wawetange wa mboya. Kana waweta Yesu bandu. Uwa kokela ndogo.
Ashapelekwa kwa mizimu.
Eh?
Ashapelekwa kwa mizimu chini ya bahari.
Wewe boye tu. Umejiombea.
Ukakalishwa kisu.
Mimi na hata mimi nakuombeanga sana.
Ulienda kule ukakalia kisu.
Jue ni mume wangu nakuombea.
Amen.
Wajua nini?
Omba mjeuri.
Na nitazidi kukuombea.
Aha. Sasa tufanyeni hivi. Jamani, siri zenu saa zingine hebu niangalieni hivi, mziondoe kwangu tu kidogo. Aje wewe jaribu bana urudishe family. Mimi ningependa kuona na family.
Yaani kila siku ni kuteta.
Kumbuka mimi nitaandika wili mimi na nitaandika wili. Na nikiandika wili kama uko na mang'aa hivi, itatoa percentage fulani katika wili yangu. Lazima muwe wazuri.
Mimi najua yangu inakuanga 70.
Lazima nyinyi mniangalie vizuri ili niwaangalie.
Najua yangu inakuanga 70 baba.
Ama sivyo mimi naweza patia kuna watoto mayatima wa watu kule, hizo shamba naweza uza, nilishe wa mayatima, Mungu anibariki mbinguni.
Nikiwa mfu lakini nikiwa mfu.
Kwa nini?
Nikiwa kwa jeneza.
Kwa nini nikupatie pesa?
Kupatia watoto wengine mimi nikiwa mayatima.
Nikuachie urithi ulete vinyangarika, vitoto ambavyo vinafungua, inaitwaje, turbo kwangu. Usilete ile ufa tena. Naombaje?
Baba umezoea
Ukitaka rekebisha mambo yako.
Unasikia jina
kulazimisha.
Rekebisha mambo yako tu.
umeleta ndio bado baba anatumia.
Rekebisha mambo yako kijana
Kinyangarika.
Kinyangarika.
wangu.
Pia wewe ni kinyangarika.
Mimi sio kinyangarika, mimi ni bibi yako, Mrs.
Final.
Muya.
Ulijioa.
Mrs. Albanas Muya, ulinioa.
No, si.
Jamani, tufanye hivi. Hapa ni ofisi ya watu. Ameturuhusu kijana mzuri sana huyu. Hata kama ukitaka kuoa kijana, angalia kwangu bado kuna wasichana. Naona una tabia nzuri sana.
Niko na bibi.
Kwa sababu ametuachia kwake sisi tunaongea maneno ambayo hatufai kuwa tunaongea hapa.
Ukitoa uamuzi, toa ya bibi wawili.
Kwa hivyo nilichosema ni mawaidha niliyotoa, huyu nishamuita kama mwanangu pia, namuona kama mwanangu.
Ni kweli baba.
Kwa nini? Mawaidha ninayotoa pamoja na yeye pia, ili muweze kujua vile mnaweza kaa na mabibi zenu. Kitu kimoja, Mwanamke ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume, kichwa ndicho hichi na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Sababu kichwa cha mwanaume ni Mungu tu.
Na akili yako iko mzuri sana.
Huyu ndiye Mungu wako. Utabidi uelewe hilo. Kwa nini Sara alimuita Abraham my lord? Ni kwa sababu yeye ndiye kichwa. Sasa ukikiona hichi ndicho kichwa, kiheshimu tu. Wajua kuna vitu hamjui. Huyu anafaa kukupenda. Mwanamke hapendi mwanamume. Mwanamke is supposed to respect the man. And the man you love, We mpende tu.
Ana heshima. Nimerudia hiyo.
Nakuheshimu sana.
Nimpende tu.
Mpende, mpende, mpende tu.
Nimpende bila heshima.
Mpende kama vile mimi napenda mamako.
Akinifungia nje. Nimpende.
Na sasa mambo ya shida zako mimi nakwambia mpende tu, hata akufungie nje.
Nikupende wewe.
Mpende. Kwa nini?
Nitakupenda.
Kama si yeye hatungejua hii shida ya huyu bibi yako mwingine huyu kinyangarika hichi cha kufungua tarubo hichi. Hichi hatungekijua. Kwa sababu ni yeye mwenyewe ndiye anajaribu kurekebisha mambo zako. After all ulikuwa unafikiria wewe unaweza enda ati na vinyangarika wengine wazee fulani huko, baba zao huko. Alafu unaenda kuniletea watu unaniambia umeletea family mimi.
Sawa.
Mimi bana na akili zangu, elewa, tupeane heshima. Kwa hivyo utake everything you do guys, give me a consultation. Damn it. Nielewe ni hivyo tu. Mimi mwenyewe niwe consulted. If you don't do that, hakuna mtu ataingia kwenye wili yangu, I will disown you. If I curse you, you are cursed before God. Nataka uelewe aje?
Unaweza nilaani baba?
Mara hiyo hiyo. Ama nataka nianze sasa hivi. Itabidi ufanye hivi. Naomba heshima. Sitaki mimi kuchoka sana. Mtanifanya mimi nishikwe na zile mapresha. Utafanya hivi. Hii mambo ya press tumesema. Let me be consulted. Hivyo tu. Na huyu kijana wangu mpe heshima. Mtengenezee kitanda chake, sawa?
Nimheshimu.
Aniheshimu, aniheshimu.
Mtengenezee tu.
Sikia baba.
Na wewe mpende.
Na heshimu huyo mwingine pia.
Sasa umekuja hivi hivi umeletea nini? Hata soda hukuleta bwana. Unajua nishangaza wewe. Kama hujaroga umeendoa mizimuni.
Nitatoka naye, haina shida.
Sababu ananijalisha huyu kijana mpaka naongea nasikia kambo tufanye hivi. Mheshimu. Mpende. Familia yangu mimi nitaiombea. Mambo mengine yaachieni Mungu. Hapo tuko sawa? Hapo sawa? Elewa tu.
Unaletanga baba vinywaji ama umekaa naye tu unampikia chai tu kama
Nafikiri kama kuna mambo mengine mtaniambia. Ah,
Baba lazima akule chenye anapenda na
ile chai ya mama.
chai.
mama apate chenye anataka.
Unamleteanga kila kitu na kuuliza. Ako na vinywaji kwa nyumba?
Wewe unauliza maswali gani? Wewe unashughulikianga baba?
Haya.
Baba lazima akunywe waini yake
Baba si wa soda, sawa?
na lazima akule chenye anataka. Sawa?
Asante, nashukuru. Mashallah. Sasa ndugu yangu.
Vinywaji, vinywaji kwa wingi, sawa?
Baba pale ako kwake. Na sio mbona ukiambia kama cha mletee. Hata baba hawezi, hata baba anaweza itupa mbali
Kamacha.
Wa,
sana hizo vitu zote.
Kamacha.
umeanza kunitaja vizuri.
Ai,
Afadhali hivyo kuliko hiyo kinyangalika.
ni yule bibi yake huyu anaitwa Kamacha.
Kinyangari. Anaitwa Kamacha.
Ana jina yule Tarbo. Ana jina
Kwa majina mengi sana.
Usini wasitia kwa akili.
Ufa. Utahitaji ufa bibi wewe.
Muiteni yenye mnataka.
Wajua wanishangaza sana.
Majina ni mingi.
Wajua mimi si yule msichana nataka uelewe hivi.
Memory card. Lakini nampenda.
Kijana wangu nataka uelewe aje? Nielewe vizuri, moyo wangu mzuri sana.
Hakuna upendo hapo.
Amenizalia hiyo kamchina unasema.
Aha.
Mchina.
Mhm.
Mchungli.
Mhm.
Naruka nini ni mchina?
Nani unaongelesha hivyo wewe? Unaita mtoto wangu mchina? Eh?
Mhm.
Mtoto wangu unamuita mchina?
Mchina unashinda hapa kunisifia ati. Unashinda kunisifia hapa ati.
Unaona mshaanza hapo, mshaanza hapo.
Wewe.
Unaita mtoto wangu mchina?
Sasa
Unajua sana mimi.
Acha.
family mkitaka kuwa mwaneni, mshanichokesha mimi wewe.
Unaita mtoto wangu kinyangalika. Niachia.
Wewe Abanas.
Hapana, Albanas bwana. Nataka kupiga mke wako.
Abanas.
Hebu tulia.
Abanas.
Kwani anaita bibi yangu kinyangalika?
Hebu tulia.
Kwani anaita bibi yangu kinyangalika?
Abanas, Abanas.
Si tulie.
Ni mchina.
Abanas, kaa hapo wewe. Hebu kaa hapa, kaa hapa kidogo kwanza. Hebu kaa hapa.
Hebu.
Sawa.
Nakuvunja saa hiyo wewe. Ng'ombe ya mtu.
Sawa. Sikiza.
Stupid.
Hebu kaa chini.
Sikai.
Kaa chini kwambie.
Sikai.
Wajua mimi nakuona una kichwa maji wewe.
Kwani unaita mtoto wangu mchina?
Ni nini?
Kwani unaita mimi?
Uko nani mwite nani? Mwite Mwafrika.
Sasa utakaa?
Niachie hii mtu hii.
Sawa, sawa, sawa.
Niachie hii mtu toka hata kama toka ama nikuunganishe na wewe.
No, no, ni hapana. Hapana.
Piganeni.
Unanitia mtoto mchina kwa nini?
Kama unataka hivyo piganeni.
Ulikuwa unaniinsist tuende hiyo DNA, kwani wewe ndio babake?
Sisikize babako. Albanas.
Piganeni. Kama kupigana kutoalisha, piganeni.
Hapana, tafadhali.
Kama familia zako unapeleka hivyo wewe na wewe kama kijana uelewi wewe.
Hebu msikize babako tafadhali.
Eh? Mara ngapi nitakwambia wewe? Yaani hivyo ndivyo unavyotatua familia zako. Vita, vita. Hebu kaa chini hapa.
Mbona huoni huyu mjinga
Wewe unajua mara mingi nishakwambia mara mingi ukiangi wewe. Ondoka kwanza, au una haja hapa kwangu.
Baba hata Hata uniue.
Enda, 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 enda. Sasa Utafanya nini?
bibi wawili. Niko na bibi wawili.
Ana bibi. Enda.
Una bibi kinyagarika.
Sikiza.
Enda kwa bibi yako.
Ah, mpaka umeniudhi wewe, enda.
Hata unaitwa na babako una heshima.
Ah, utaenda. Enda.
Siendi.
Ah.
Siendi.
Si kijana
Kule kile vile kumbe nuwa bibi zakana.
Wewe, uko nayo wewe.
Unataka vita? Mbona nimekwambia mara nyingi wewe uende na uendi wewe, enda.
Mchina.
Kama unaenda enda. Enda bwana. Sababu najaribu kuangalia wewe na kuambia maneno ambayo unaweza kukosoa familia yako.
Baba.
Wewe saa zote vita tu.
East or west.
Sababu ndio unaona.
Niko na bibi wawili. Mimi najua.
Hebu karibu, karibu.
Kila mmoja ni huyu hii jinga hii.
Sawa sawa, hapana, usirudishe tena, usirudishe tena.
Ushaona? Ushaona? Ufa.
Ndio na kujificha hapa. Niko na bibi wawili.
Aniletea ufa kijana.
Ujipange wote utanini.
Sasa
Hata hiyo mwingine tutarudia hiyo mahali kama unataka hivyo. Niko na bibi wawili. Mimi najua hiyo.
bibi wawili. Ukisema bibi wawili nitawaita bibi wawili mimi. Lakini yule mmoja nakwambia tarubo yule.
Hii Hamtanipangia maisha yangu.
Aha.
Hamtanipangia maisha. Niko na uwezo.
Family.
Wewe.
Family. Family gani?
Enda kwa bibi yako.
Na hizo vitu unashinda ukiambia baba wewe.
Hapana, sisi wewe tafadhali nini?
Ongelesha tena wewe.
Ile mtaguzana hapa mniguze ndio mimi mtajua nina bunduki mimi. Wafuate kila mtu kwao na kisu kikubwa sana. Ndio mjue mimi ni nani, mimi ndio kusema mimi.
Wewe.
Wewe enda.
Vita zenu mkipigana, hebu nisiguzwe na kakitu kadogo.
Leo ama kesho nakuja kwako.
Enda.
Kuja kwangu.
Nakuja.
Ni kwako karibu.
Ile siku ukitia akili kuja kwangu nitakwambia
Siwezi kufukuza.
Usiongee tena, usiniongeleshe tena wewe, usiniongeleshe tena wewe.
maneno. Sasa nitakuwekelea tena wewe, enda wewe.
Baba.
Nishakwambia uende tu, just enda.
Nimekwambia niko na bibi wawili.
Woo! Utaenda, utaenda.
Niko na bibi wawili.
Nije mimi. Nije.
Sawa.
Maliza na huyo kwanza.
Bana. Sawa.
Na kesho ukuje kwa yule mwingine pia.
Haya.
Tuongee na yeye.
Ah, utanialika mwanangu. Kinialika nitakuja. Ushaona maneno.
Dadi pole.
Aha.
Naona Albanus amebadilika kabisa.
Kuna jambo moja.
Ajielewi.
Kuna jambo moja.
Mimi hata nilikuwa nafikiri venye amekuja peke yake ni mzuri.
Ionekana nilipoenda safari nikamwacha hapa na mamako kijana huyu hakulewa vizuri, amekosa maadili ya kuwa vile anavyoweza kuishi.
Hapana.
Sababu hizi hasira hajaniona mimi nikitatua mambo za nyumbani na vita. Ningependa aongee, lakini mimi nitampiga huyu siku moja huyu. Mpige nimng'oe meno.
Hakuwa hivyo.
Itabidi tumpige nimng'oe meno.
Dadi, Albanus hakuwa hivyo.
Aha.
Ni hizi tu wiki 3 ameshikana na huyu mwanamke ndiye amekuwa hivyo.
Aha.
Hakuwa hivyo.
Hakuwa hivyo.
Amekuwa na heshima sana kutoka utotoni.
Sasa tutafanya hivi. Mimi nitatatua shida zake. Shida za huyu kijana, kijana wangu huyu hata nishinda mimi. Afadhali nifungie kwa drum. Nitatatua matatizo yake yote pole pole, moja kwa moja. Mimi nitadili naye. Kitu kimoja ningependa ujue. Tulia. Yeye kama atafuata mikakati, fanya vile vile nilivyokuambia mwanangu. Hivyo hivyo tu ili mrudishe family. Sasa hii mambo yote sitaki aibu tena. Ningependa kurudi kwa kijana wangu hapa hivi. Nimempenda kijana huyu. Kumpenda kijana kwa sababu tabia yake na ile heshima ametuonyesha hapa. Majibu aliyonijibu mimi kuhusu mambo ya magazetini, mambo ya mitandao, press issues.
Mitandao.
Kijana, nashukuru sana. Nashukuru yani kwa kuwa katika ofisi yako, wewe ni mkarimu. Mkarimu. Unaona?
Nashukuru.
Lakini siku nyingine angalia hawa unapowapatia pesa wasije wakaniharibia family. Singependa kuharibiwa family. Ningependa niwe consulted everything. Huyu najua vile nitampeleka. Gari ikileta shida unipeleka garage. Huyu najua vile nitavyompeleka. Mwanangu hata nishinda mimi. Sasa niko hapa kama amelewa na tabia za mamake hivi hivi polepole alivyolewa, mimi sitaki kujua.
Baba usiwekelee mama. Juu hizo miaka zote nimeishi na Albanus.
Hii tabia ametoa wapi? Si tabia yangu.
Ameambukizwa na Kamacha tabia kuwa nayo.
Kamacha.
Hizi wiki 3 tangu tugundua kuna huyu mwanamke ndiye amebadilika.
Kamacha.
Mi Albanus hajaniinulia mkono akanichapa. Nishe kustakia kweli Albanus amenichapa.
Aha.
Albanus amegeuka juzi mwenyewe kushikana na huyu mwanamke.
Watakuniambia sasa ndio naanza kupiga?
Mimi hajanipiga Albanus, sijai kuambia tumekosana kanipiga ama kanitukana.
Sasa hii ndio mnaanza?
Sasa ndiye amenipiga juu huyu mwanamke, mimi hajanitukana ama kuniongelesha vibaya ama akakosea mtu yote heshima.
Yaani mimi nikija bibi yake anaruka juu ananiharibia meeting. Sasa hii karibu karibu sana mvunje chochote ambacho tulikuwa tunatengeneza hapa. Na maisha nikiwa ndio mna vita.
Itabidi watulize na mtatulia. Mtatulia tu nyote. Mtatulia. Ndio mjue mimi mwanangu mimi. Ushaelewa? Elewa hivyo tu.
Asante sana.
Just elewa.
Nafikiri sasa mtabaki mkizungumza kama nyinyi, mtoto na babake. Lakini kwa sasa mtaniruhusu nikate pale kidogo. Nitawacha tu muongee mpaka wakati mtataka kuondoka.
Ni kweli. Kweli.
Ni kweli.
Sawa.
Hata mimi nataka kuongea na dadi mbili tatu.
Aha.
Hapa tuongee. Pale nyumbani tuko na wageni, mpaka tuko na dada, tuko na ndugu. Na hata mimi dadi nataka kuna vitu ningetaka kumwambia out of camera.
Out of camera.
Yes.
Mzee, nimeshukuru sana kwa kuni appreciate.
Aha.
Kwanza mimi ndo nashukuru zaidi kwa kualika, ama vile mmesema mnakuja kwangu, nimesikia furaha. Unajua wageni ni baraka.
Kweli.
Hivyo ndo wanasema. Nyinyi mmekuwa baraka kwangu. Hiyo ya vita nimeizoea. Kazi yangu iko hivyo.
Na hata nimeshukuru umeelezea baba yetu.
Kazi yako ni ya vita vita.
Yeah.
Enyewe alikuwa ananilaumu juu aliambiwa mimi ndio nilete mtandao, lakini umeelezea my dad mpaka ameelewa kila kitu vizuri. Sasa hiyo sana sana ndio ilikuwa inatulete hapa.
Nashukuru.
Na ndio maana akaona ni vizuri eti Albanus akuje pia aelewe, lakini tunaona amebadilika kabisa.
Msikizane. Yeah.
Tutembelee siku moja.
Atembelee.
Nyumbani huko.
Akitutembelea kumbuka, kama akuli mbuzi akule ule kuku mkubwa.
Sasa.
Eh.
Hayo ni maneno yangu niliyosema.
Sasa
Tamkaribisha hii Christmas, inaelekea Christmas.
Akija.
asante.
Karibu nyumbani, umekaribishwa na baba.
Asante, nimeshukuru sana.
Akija tu ile siku ndasikia ati amekuja aje kula kuku ama akule mbuzi. Hiyo family nitabomoa.
Nitafurahia hivi hata amefanya tujue kenye kinakula familia, kumbe ni kamati.
Aha. Itabidi nitatue kidogo niongee na huyu msichana wangu, huyu ni family.
Asante.
Ili aweze kuelewa mambo kama haya ya vita mimi sipendi na haitakuwa. Huyo kijana Albanus hatarudia tena.
Mimi namjua Albanus atasimama.
Mahali ambapo mimi nitampitisha.
Albanus atasimama tena, mimi namjua.
Nitampitisha kwenye mikakati fulani, atanyoroka yule. Yule na namkunjua kama chuma yule. Mimi ndio babake. Nataka uelewe tu hivyo. Mambo ya huyu kijana, tabia zake, mwisho wake ni hapa. Go east, south, west. Hii ndio full stop to me. Itabidi hivyo tu. Itabidi ngoja uone. Nipe time na yeye. Sasa ndugu yangu, acha nimalize leo kidogo, ataka kuniona sijui asema nini huyu.
Yeah.
Si naweza vaa kofia yangu sasa?
Haina shida, haina shida.
Asante nashukuru.
Haya.
Sasa
Ehe.
we
Tuondolee kamera tuongee mbili tatu.
Sawa sawa. Asanteni guys for your support, love and everything. I do appreciate. Imefika mwisho wa maneno kivyangu, mimi nitakatia pale. Wacha uhondo ingine wasema waongee wenyewe, lakini hondo yetu wambea wenzangu, wacha tukatie hapo. Asanteni sana, nimeshukuru. Keep on subscribing.
Mashallah.
It's One Kenya, one love.